Polisi katika taifa la Kenya wametoa taarifa ya kuwakamata waendesha pikipiki maarufu kama bodaboda walioonekana katika video ambayo inawaonesha wakimnyanyasa kingono dereva wa gari ambaye ni wa kike. Inaelezwa kuwa dereva huyo wa kike alikuwa amemgonga dereva mmoja wa bodaboda kabla ya kuamua kukimbia ili kunusuru maisha yake, na ndipo ambapo madereva hao wa bodaboda walipoamua kumfukuza na kisha kumkamata, wakamshusha katika gari kwa nguvu na kisha kuanza kumnyanyasa kingono. Katika video hiyo ambayo imeendelea kusambaa katika mitandao ya kijamii, imeelezwa kuwa tukio hilo limetokea siku ya Ijumaa ya wiki iliyopita na kuzua taharuki katika siku ya Jumatatu ya tarehe 7 ya mwezi wa 3 mwaka 2022 mara baada ya video hiyo kuwa imesambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Dereva huyu wa kike mwenye umri wa miaka 32 inaelezwa kuwa mbali na kushambuliwa kwa vipigo, kunyanyaswa kingono, lakini pia imeelezwa kwamba baadhi yao walionekana wakimwibia fedha na vitu vingine ambavyo vilikuwa katika gari hilo. Dereva huyo wa kike anasema kuwa amepoteza vitu vingi katika tukio hilo, jambo ambalo limemfanya waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i katika taifa la Kenya kulikotokea mkasa huo kusema kwamba ameshtushwa na kuchukizwa na video hiyo ambayo imeendelea kusambaa, watu wengi mitandaoni wakionekana kulaani kitendo hicho na kuwataka polisi kuwachukulia hatua kali wale wote ambao wamehusika. Imeeleza kuwa tukio hilo limetokea katika barabara ya Wangari Maathai. Naye jaji mkuu wa Kenya Martha Koome amelaani kitendo hicho akisema kwamba kuna haja ya kuwalinda wanawake pamoja na wasichana dhidi ya visa kama hivyo vya unyanyasaji ili wajihisi wako salama katika nchi yao. Koome amesema kwamba jambo la kusikitisha kwa shambulio hilo kufanyika katika mkesha wa siku ya kimataifa ya wanawake. Amesema mashirika na idara za serikali zinafaa kuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba visa kama hivyo havitokei tena. Mimi ni Harith Jaha.